Nipo hapa kwa ajili ya kutoa elimu kidogo nilionayo kuhusiana na swala la mali za urithi. Watu wengi sana wanaamini mali za urithi wanazoachiwa na kupotea zinapotea kwa mazingira yasiyofahamika ambao wanaamini ni ushirikina, kwamba huenda aliyotafuta mali alitafuta kwa njia za kishirikina na ndio maana zilipotea, lakini si kweli. Zipo sababu zinazopelekea mali yako kufilisika ambao umeirithi kwa wazazi wako. Lakini moja ya sababu inayopelekea kufilisika huko ni kwamba wewe uliopewa mali ya urithi, je, uliwahi kufuatilia aliyetafuta mali hiyo aliitafuta vipi? Kama haukuweza kujua aliitafuta vipi mali hiyo, basi kaa na waliokuzidi waulize namna ya kutumia mali hiyo. Ambao watu wengi tukishapewa huwa tunakimbilia kununua magari, kununua nyumba bila kujua kwamba kuna vitu tofauti na hivyo. Kwanza, umepewa mali ya urithi, wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo. Je, ulifanikiwa kutoa fungu la 10 kupitia mali uliyopewa? Ukiweza kuyagundua tu kwamba hujatoa fungu la 10, ulikimbilia kufanya starehe. Umepewa milioni 100, umekimbilia kufanya starehe, umeshindwa kukumbuka kwamba milioni 10 sio halali yako. Kwa hiyo ni lazima ile mali itateketea. Lakini zipo sababu kubwa sana ambazo zinaenda kuvunja familia zetu baada ya wazazi wetu kuondoka kupitia mali za urithi. Usichelewe, kipindi kinachofuata na kuelezea kila kitu. Karibu sana. Nipo kwa sababu ya kuelimisha juu ya mali za urithi na nitaendelea kukuelimisha mpaka mtanielewa na maana nzuri, ili kila mmoja afaidike na kile ambacho mzazi wake alikitafuta kwa jasho. Asante.